Bima Pub, urahisi wa maisha.
You're welcome and talk to the media about how you prepare your team for tomorrow's game against Fountain Gate.
Assalamu alaikum. Yes, we prepare our game like we prepare the last games. In front of us is again a very difficult match, and it will take a lot of preparing from our side, because we, like I said it many times, we have to show to everyone the highest respect, and this is what we do, because this club and the team stands for discipline and respect, and we will approach this kind of line on the field. We analyze the opponent. It's a very difficult one, and but we are looking for ourselves. We are looking to get everything what we can do to win the game, and this is our aim, to get the 3 points, and hopefully we can deserve the victory.
Maswali kwa mwalimu.
New game, every game you have to earn, you have to deserve the victory, and you can only deserve the victory if you put the right commitment, the discipline on the field. If you put a lot of effort and the right attitude, then you increase the chance to win the game. Without this one, if you think that you got a guarantee to win a game easily, then you will get absolutely sure that you will get punished. And this is what we don't want. We want to earn every victory. We want to put the maximal effort on the field, because we want to work hard and deserve the victory. And this is what we will do again.
To them, as we see, they have been scored 27 goals compared to what they score, 24. So they have a deficit of 3 goals. Is it easy to play against them and to ensure that you are going to score more goals against them?
Like I said, we are not looking about what happened in the past and how much they scored or not. Every game we have to take very seriously, and this is what we do. We prepare ourselves, we analyze them, we know exactly how they play. But of course, against us, probably they will go also on a low block and try to hit us on a counter-attacks. And this is where they are also very danger. It's a very, very tough team to play against. But like I said, if we give our best, if we put maximum effort from our side, then we increase the chance that we can win the game. And this is our aim. We know also about our qualities, and this is where we build
Is there any player who is going to be missed tomorrow, maybe by injuries or other things?
again a practice. And then after that, we will see how the players feel, if somebody has some issues. But this is what we will know after the training sessions today.
Thank you. Wish you all the best tomorrow.
Thank you very much. Thank you.
Naam, ni mwalimu.
Asalamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufika salama siku ya leo salama salimini. Nadhani leo ndo siku ya mwisho ya mazoezi kuangalia kuelekea kesho katika mchezo wetu wa Kiporo. Lakini sisi kama wachezaji na wenzangu wote tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda katika mazoezi ya mwisho tuangalie maelekezo ya mwisho ya mwalimu ambaye anaweza kutugaia ili kesho tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Kiporo.
Maswali kwa nahodha?
Magoli mengi sio kwamba safu ya ulinzi ni mbovu, hapana. Ni timu nzuri ndio maana wanafungwa hivyo, lakini kwamba Fountain Gate sio timu mbaya. Ni wachezaji wazuri na mabeki wao pia ni wazuri na waheshimu na wakubali. Kwa hiyo nafasi tunazopata na wachezaji wetu wakizitumia basi ndio waweza kutupa ushindi siku ya kesho.
Sawa, swali.
Tumejiandaa kwamba tusiruhusu goli, tupate clean sheet, lakini leo ndio siku ya mwisho ya mazoezi. Kwa hiyo mwalimu ndo atatuambia tufanye nini ili kesho tuweze kuingia kwa ubora mzuri. Kwa hiyo na mpira chini na mpira chini. Kwa hiyo hapo wachezaji quality ndio itaamua mechi siku ya kesho.
Bakari,
Tumejiandaa kwamba tuweze kuwazuia mastrika hao wasiweze kupata goli na sisi tuweze kuscore magoli mengi, lakini mechi ya kesho ni mechi na itakuwa ngumu zaidi, maana nadhani pia nao watakuja kwa asilimia 100 kujipanga vizuri, pia ataangalia madhaifu yetu na ubora yetu upo wapi kutukabili, lakini nadhani nimesema kama nilivyosema, quality itaamua kesho nani ashinde na nani adondoshe point.
neno lolote kwa
Ili kuwa mwanafamilia.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.